Domine, et lux perpetua luceat eis. Maana yake, umpe e Bwana kupumzika milele katika mwanga wako wa milele, apumzike kwa amani. Wewe ni mwenye kutuamini, wewe ni mwenye kututumaini, wewe ni mwenye upendo, wewe ni mwenye msamaha. Apumzike katika amani.
Na msikilizaji wa Redio Tumaini na mtazamaji wa television, naona mwili wa baba wa taifa unakata kona kwa staili ya polepole. Mama Maria Nyerere ameshikwa mkono na Mama Anna Mkapa. Mama Graca Machel ameshikiliwa mkono na mtoto wa mwalimu. Naona hawa watoto wa mwalimu wameshikwa mikono na Mama Graca Machel ili waweze kuingia kanisani kwa upole. Basi naona viongozi mbalimbali wakiwa wameambatana na Mama Nyerere. Mwili huo, msikilizaji, ndio unawekwa pale katika sehemu maalum niliyowaelezeni kabla, ndio unawekwa sasa pale na wale walioubeba wakiwa ni wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wakiwa tayari kabisa wanauweka. Namuona Jenerali Omar Mahita, namuona mkuu wa polisi nchini na viongozi mbalimbali wa kijeshi wakiwa wanakuja huku mbele kuja kukaa. Mama Graca Machel ndio anapewa nafasi sasa hapa mbele aweze kukaa pamoja na watoto. Mama Graca anampokea Mama Maria Nyerere, watoto wanakaa nyuma ya Mama Maria. Mwili ndio umeshatua pale altareni, mishumaa ndio hiyo inaletwa katika pande nne zile. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa pamoja na Mama Anna Mkapa wamechukua nafasi zao karibu kabisa na Waziri Mkuu Sumaye pamoja na Mama Esther Sumaye. Watu ni mbalimbali wamevaa suti nyeusi zile za kuomboleza. Familia ya Mwalimu naona wamejitanda zile kanga maalum zenye picha ya hayati baba wa taifa. Basi msikilizaji, naona mambo hapa ndio yanaendelea. Namwona Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo anaenda altareni katika kile kiti chake maalum ili mambo yaweze kuanza. Kwako Rosi, uweze kutuletea mambo mbalimbali ambayo unayaona katika kanisa hili ndani humu.
Naam, Regina, kama ulivyosema ni kwamba hali ni ya utulivu, na hivi sasa wale ambao ndio kama walivyokuwa kwenye msafara wakuja na jeneza la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio wameingia hivi sasa kanisani na wako katika zile harakati za kujipanga, wakiwemo maafisa mbalimbali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nikiangalia mpenzi msikilizaji, katika safu ya mbele kabisa wamekaa wale watoto wadogo wa ministranti wakiwa katika sare yao ya nguo nyeupe. Benchi linalofuatia amekaa Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mke wake pamoja na Rais Benjamin Mkapa na Mama Anna Mkapa. Na kwa upande mwingine amekaa Mama Maria Nyerere akiwa na Bi Graca Machel wa Afrika ya Kusini, mke wa Rais Nelson Mandela. Na benchi linalofuatia wamekaa watoto wa hayati baba yetu mpendwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama unavyosikia wimbo huo unaoimbwa kwa Kilatini na tafsiri yake umeipata kutoka kwa rais, Padre Francisco wa Radio Tumaini, ni kumwombea mpendwa wetu. Sasa hivi kinachofanyika ni kwamba Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo amechukua chetezo na ubani, anafukiza lile jeneza akilizunguka. Kama nilivyosema, limewekwa katika pembe nne, na katika pembe nne hizo kuna mishumaa pamoja na mauaridi ambayo yamelizunguka jeneza hilo. Limefunikwa kwa bendera ya nchi yetu ya Tanzania ikiwa na rangi nne: rangi ya kijani, njano, nyeusi pamoja na bluu. Na kwa chini kumepambwa kitambaa cheupe, kimetandikwa kitambaa cheupe. Na sasa hivi zoezi hilo limekwisha kamilika, na Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo ni kwamba yuko altareni akifukiza upande wa mbele kabisa kwenye tabernacle. Sasa amejongea mbele, amekwenda nadhani kama ni kuchukua nafasi yake. Hapana, hivi sasa yuko katika altare kuu akifukiza vile vile ubani. Amewageukia maaskofu wengine na kile chetezo kimekwisha chukuliwa na watumishi. Kwa Kweli msikilizaji, hali ni ya huzuni na ya kusikitisha, na kwa kweli watu ni wengi sana. Nikiangalia mapaparazi nao, yani waandishi wa habari wanajaribu kuchukua picha kadiri inavyowezekana, kuchukua kumbukumbu kadiri inavyowezekana, ili kuweza kuwafahamisha zaidi wananchi. Kwako.
Asante Rosi, asante Rosi. Kwa hivi sasa katika kanisa hili naona wimbo wa Kilatini umetawala, lakini inaonyesha kwa vijana.